Umewahi kumkumbuka mtoto wako afu ukasikia machozi yanateremka? Hajakwambia ana shida. Sio wanaume, wanaume wana roho ngumu sana. Lakini wamama, ukisikia, unajua kitu inaitwa chango. Unajua wamama wana antena ambazo wamefungiwa na Roho Mtakatifu. Kukiwa na tukio zinainuka ti, zikiinuka hata kama yuko wapi, anaanza kusikia uchungu. Uchungu kama ule ambao wewe hujui, anausikia. Akiusikia analia. Ukimuuliza analia nini, hawezi kusema. Machozi yanamtoka, yeye mwenyewe hajielewi. Lakini anapolia anamkumbuka tu fulani. Anamkumbuka, yani kinamshika mpaka machozi yanatoka. Unajua nini hicho? Hata shida yako wewe ni uelewi. Unajua kikitokea kitu kama hicho, maana yake huyo mtu anatakiwa apone kupitia wewe. Tunampigia simu anakuambia niko sawa, niko sawa. Alafu jioni Aisha anakuambia nilikuja kuanguka. Ukisikia kitu kama hiyo usipige simu. Kama ni sokoni funga. Nenda, kama ni madhabahuni njoo hapa. Fungua mlango pale, ingia. Lia, mwambie Bwana, gairi mabaya, gairi mabaya juu ya mtoto wangu. Gairi mabaya juu ya mtoto wangu. Samee Mungu popote alipokosea. Gairi mabaya, gairi. Unafahamu kitu inaitwa kupush? Hivi unawezaje kurelax wakati hakijatokea kitu? Tukifikia kupush bwana ni mpaka kieleweke. Wewe hautalala. Daktari hatalala. Hakuna mtu atalala mpaka ufanye. Watu wachache wamenielewa. Kwa hiyo kila unapopata uchungu hutakiwi kulala mpaka uvute ile pumzi ya. Sasa kinacholeta shida ni kwamba wewe unasikia uchungu afu unalala. Wewe unasikia uchungu afu unapiga umbea. Yaani show sijui yani nani sijui najisikiaje sikiaje. Mpaka nimelia tu hujui unajisikiaje? Unapata wapi muda? Unapata wapi muda wa kupiga umbea? Saa ya uchungu. Katika ufalme wa Mungu kuna Mungu Baba ambaye ametuumba. Kuna Mungu Mwana ambaye ametukomboa. Kuna Mungu Roho Mtakatifu ambaye yuko wakati wote ili kutusaidia. Kutusaidia saa ambapo tunataka kutubu, kutusaidia saa ambapo tunataka kutengeneza jambo. Sasa huyo Mungu Roho Mtakatifu anaongea kwa signal za kuleta uchungu na huzuni. Kwenye Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 unasema hivi: kwa kuwa sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia madhaifu yetu, kwa kuwa Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani kabla ajali haijatokea, kabla msiba hujatokea, kabla mtu hajapata tatizo, huwa kuna mtu mmoja anavalishwaga uchungu ili azae muujiza wa kusaidika kwa yule mtu aliyeko kwenye hatari. Haleluya. Kwa hiyo huyo mtu awe wa kike au awe wa kiume atakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naongea na wewe, tunapoitwa kwa habari ya kuingia ufalme wa mbinguni, tunataka na kuwa na network na huo ufalme wa mbinguni, na tunapaswa kuwa na neema ya kufahamu. Haleluya, haleluya. Na nasema hivi, Roho Mtakatifu kuna namna anaongeaga na watu, kinachotupa shida hatuelewi, na sikulaumu kwa sababu hata mimi sikuelewa. Haya maarifa ya Mungu na upeo wa kuona, uone biashara gani ufanye, uone kitu gani usifanye, uone nani uambatane naye, uone nani usiambatane naye, inategemeana na kiwango chako cha kukaa kwenye maombi, sio kiwango cha ukamilifu, kiwango cha kukaa kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya maombi Mungu anashughulika na madhaifu. Haleluya. Anaanza kushughulika na udhaifu wako, alafu anakufunulia siri zake. Roho Mtakatifu nisaidie. Tunapokuwa kwenye maombi, usijifunge na ajenda zako. Roho Mungu anarudisha pale kwenye uchungu. Unaposhikwa na uchungu, acha umbea. Sije najisikiaje sikiaje, yani eti nimekaa pale nimejikuta tu nalia, sielewi hata. Atakwambia wewe na wewe itakuwa ni vikoba una. Atakuvunja moyo huyo mtu unamwambia umbea. Itakuwa sio vikoba kweli? Unaambia hapana, kweli rejesho sina, lakini hichi kitu sio vikoba. Haya, sikiliza, ukipatwa na uchungu jifungie mahali, push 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 mpaka useme Umeelewa? Naposema push kwa Kiingereza, push neno la Kiingereza ni neno ambalo waombaji wamelichambua, wanasema hivi push, ile P anasema pray, alafu U anasema until, alafu S anasema something, alafu H anasema happen. Wamelitafsiri. Kwa unapoambiwa push, omba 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 mpaka usikie kitu kimetokea. Haleluya, haleluya. Unaposhikwa na huzuni, umekumbuka biashara yako, unasikia huzuni, hudaiwi mahali popote, lakini unasikia huzuni. Hakuna mahali popote imeharibika, lakini unasikia huzuni. Hiyo huzuni kupeleke kwenye maombi. Uombe, uombe, uombe mpaka kizaliwe kitu. Kinazaliwaje? Utasikia uchungu umeisha, kimeshazaliwa. Haleluya. Ukisikia uchungu umeisha, kimezaliwa. Na kikizaliwa unaweza ukakiona mwaka ujao. Kikizaliwa unaweza kukiona miaka 5 ijayo. Unawezekana unamkumbuka mme wako, unamkumbuka mke wako, unakumbuka watoto wako, unasikia uchungu, unasikia uchungu, unasikia uchungu. Huo uchungu ukakuta ni wa jambo litakalotokea miaka 5 ijayo mbele. Wewe omba, hata ukifa utakuwa ulishamvusha pale mahali. Haleluya, haleluya. Haleluya.